Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kalima Story na ujumbe wa Baba Levo ambao ameweza kuandika kwenda kwa msanii Ibraah baada ya kuwa ametangaza kwamba yeye anarudi nyumbani tena, na anamwambia Harmonize utanikuta maskani, Harmonize yeye mimi utanikuta nyumbani, mimi nasikilizia huku, wewe kama unaendelea kufanya show zako na unaendelea kuzunguka basi endelea kuzunguka, lakini mimi bado nipo sana, bado nipo sana, ni utanikuta nyumbani kwetu Tanzania. Sasa baada ya Baba Levo kuwa ameona ule ujumbe kwamba kijana ameamua kurejea nyumbani, akaja akaandika ujumbe na kumcheka sana, akamcheka sana akasema kwamba da, wale watu wameanza kujirudisha nyumbani tena. Anakuja kusema kwamba Baba Levo akakuja kusema kwamba wameanza kurudi nyumbani, akacheka sana akasema kwamba Bamwizi hela ya guest imeisha. Kina Harmonize hela ya guest imeisha, wameamua kurudi nyumbani. Huyo alikuwa ni Baba Levo akimcheka Ibraah baada ya kuonekana amerudi nyumbani, akasema kwamba Bamwizi wameanza kurudi nyumbani, pesa ya guest imekwisha, sasa wameamua kurejea walikotoka. Na sasa wameamua kurudi nyumbani walikotoka kwa sababu pesa ya guest imeisha. Kalima Story akaja akaposti ule ujumbe wa Baba Levo na kusema kwamba mbona kama official Baba Levo anateseka sana na Konde Gang? Mbona official Baba Levo anateseka sana na Konde Gang? Akasema kwamba kwani Ibraah akirudi kuna tatizo, kuna ubaya gani? Afa akacheka sana akasema wewe ulishafika Marekani Baba Levo, au unamcheka tu mwenzako kurudi nyumbani wakati kaspendi karibia mwezi mzima akiwa Marekani? Baba Levo wewe, punguza shobo wewe. Punguza shobo wewe. Huyo akaja kusema kwamba tatizo ni kwamba wanajitapa sana wasanii wa TZ, huku hela walionayo ni ya kawaida sana, tofauti na maisha wanayotaka kuyaishi wao. Kwamba tatizo linapokuja linalosababisha wasanii wa Tanzania waonekane ni watu wa ovyo, wanajitapa sana na kujisifu kwamba wao wana pesa wakati maisha yao wanaoishi ni ya kawaida sana. That's why kina Baba Levo wanakuwa wanawacheka, wanawananga vitu kama vile. Wanasema kwamba tatizo ni okay, nimerudia sasa kwamba alikuwa amepotea mjini Baba Levo, kumbe asipomsema Konde Boy hasikiki mjini hata kidogo. Anasema kwamba huyu jamaa ni mpuuzi sana, yaani hata Dubai hajafika na alianza mziki akina Harmonize hawajazaliwa. Leo anaanza kuwaongelea vibaya na wameshamzidi kila kitu. We ni mpuuzi sana Baba Levo. Eti kwamba kaanza mziki akina Harmonize hawajazaliwa, kaanza mziki kitambo sana. Sasa kwamba Dubai sio mbali, Kenya tu hajaifika huyu Baba Levo. Anasema Kenya akija huyo show jamani, wa Kenya wana mambo. Anasema kwamba akija Kenya tunafuata acholeshe saba mara moja tu atakuwa na adabu. Anasema kwamba anafanya vizuri humsema Ibraah anampa booster ya kurudi TZ. Anafanya vizuri kumsema Ibraah kwamba akarudi Tanzania ili aweze kumpa booster. Unasema kwamba Baba Levo una akili. Baba Levo ni taila huko hauna. Sema arudi aje aburuze huku, Mac Voice kakimbilia show huko kaambulia moja nayo ya watu saba. Kwamba sawa, mwacheni Ibraah arudi akutane na Mac Voice ambluze vya hatari. Alafu kakimbilia Marekani kaenda kupiga show lakini kaambulia watu saba ambao ni show ya kwanza. Wa Tanzania huyo anaitwa Moista Mani. Unasema kwamba huyu naye ni mpuzi sana, kwani huyo ashoga yake atakaa huko miaka mingapi? Next show ikisha atarudi. Huenda ni makubaliano ambayo alikuwa ameambiwa Ibraah kwamba utakaa kwa muda fulani afu baadaye utarudi. Kwa hiyo leo tarehe 14 ameamua arudi. Sasa kipi ambacho kinakuuma? Toka mwezi wa 10 aliondoka. Tukumbuke hicho, toka mwezi wa 9 aliondoka, atukumbuke hicho. Unasema kwamba huyu naye anasema kwamba kwanza amekaa muda mrefu sana. Amekaa Marekani muda mrefu sana. Hata kama anadai kwamba pesa ya guest imeisha, basi wana hela kwa muda uliokaa karibia mwezi mmoja na sehemu, basi wana pesa na wanajiweza vizuri sana. Anasema kwamba hivi Baba Levo hata Zanzibar ushafika kweli? Baba Levo anamchukulia poa sana, yani kwamba hadi Zanzibar, kama ushawahi kufika hadi Zanzibar Baba Levo, kwa sababu wanakuona kila siku upo Dar, wanakuona upo Dar, umetoka umeenda Mwanza, Geita huko Kigoma, wanakuuliza ushafika Zanzibar? Aishafika Zanzibar jamani, msimchukulie poa Baba Levo. Sio Zanzibar tu, Kenya huko ushachafua, Mabrundi huko, Marwanda, mawapi huko shatembea sana. Na hadi Marekani huko, msimchukulie poa Baba Levo. Baba Levo mkubwa sana yule. Sema tu ni kwamba kipindi anapiga hizo harakati za kwenda nje ya nchi, watu Instagram mlikuwa mfuatilie kama mnavyomfuatilia. Kwa hiyo ndio maana Watu hawana rekodi zake. Wanasema kwamba warudi tu jamani, watalala kwa washikaji hadi lini? Kula kwa kuvizia. Kule Marekani wanateseka sana, wanadoea chakula kila kukicha. Wanasema kwamba Baba Levo ni chawa anayetembelea upepo wa watu abakie kusikika. Wanasema kwamba hana hela huyu Uncle Chumali, acha ateseke tu, acha endelee kuongea. Wanasema kwamba hana hela, okay, nimerudia. Wanasema kwamba hasa anataka wabaki huko milele. Kwa hiyo kwani walikwambia wanaenda kukaa huko jumla? Je, kama pasipoti zao zimekata, atolee wapi? Na sema kama mbona wewe Kalima Story unateseka na WCB kila siku? Mwache Baba Levo aendelee kuwanyosha na nyie mmeshatukera sana, na sisi malipo tunaanza kuwalipiza kwa kupitia Baba Levo. Wanasema kwamba kwani unawaogopa wakirudi Tanzania? Acha huo moyo wa kipuzi. Wanasema kwamba kwa hiyo alitaka Ibra asirudi nyumbani, mwendo wazimu wewe Baba Levo. Wanasema kwamba kumbe Ibra amerudi jamani. Aise, nilikuwa sijui kumbe karudi. Je, kakake kamwacha wapi? Kamwacha bado anaendelea na kazi. Kaka anaendelea kuwakilisha taifa vizuri huko nchini Marekani. Wanasema kwamba pia TZ ni home, yeye kakimbia kwao Kigoma tu hapo jamani. Bora yeye huyu hapa anarudi Tanzania kwao, lakini wewe ulikimbia Kigoma kurudi kwao kwenu utaki. Nani ambaye ni mpuuzi? Unasema kwamba sasa anataka wabaki kwani TZ wameua njau hao kama bosi wao haturudi vile na mabili. Wanasema kwamba kuongeza shepu, kuongeza maziwa, kuboost maziwa yaliyolala, kutoa nyama uzembe, vyote hivyo tunatembea peji yetu tunaweza kuvipata kwa bei rahisi kabisa. Wanasema kwamba unataka kuolewa Baba Levo siku hizi hana issue kabisa. Amededi mwehu nani sasa? Watu wanaandika Kiswahili cha ajabu. Wanasema kwamba yani ni mjinga sana, anataka wakae huko mwaka mzima. Wanasema kwamba aungurumapo simba watu wengine ukimbia. Sasa simba ameenda kule kunguruma, akina Harmonize wameshakimbia mbuga. Wanasema kwamba sema Ibra naye ndio kamchoma Konde. Wanasema kwamba eti hela ya guest imeisha, fundi majumba bwana, unajua kukera sana brother. Wanasema kwamba TZ mziki wetu kukua ni ngumu sana, cause kuna panya kama hawa hawajawahi kutamani wenzao wakifanikiwa. Wivu, chuki, kejeli zimewajaa. Bado Konde Boy ataendelea kusimamisha mziki wetu. Trust me Baba Levo, hatuongee nini, jeshi hawezi kushuka kirahisi kama unavyodhani. Wanasema kwa hiyo alitaka Ibra asirudi nyumbani kwao, we ni mpuzi sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa amepost ile ujumbe wa kwake Baba Levo na kusema kwamba watu wameanza kurudi Bamwizi, watu wa Konde Gang. Wewe sijui na maoni gani? Wewe comment yako.